Watu husema Mungu ni Mungu wa haki na kwamba mradi tu mwanadamu atamfuata mpaka mwisho, basi hatakuwa na upendeleo kwa mwanadamu, kwani yeye ni mwenye haki. Je, mwanadamu akimfuata mpaka mwisho kabisa, Mungu anaweza kumtupa mwanadamu nje? Sina upendeleo kwa mwanadamu yeyote na huwahukumu wanadamu wote kwa tabia yangu ya haki, ilhali kuna mahitaji yanayofaa ninayohitaji kutoka kwa mwanadamu, na ninahitaji yakamilishwe na wanadamu wote bila kujali ni nani. Sijali kiwango cha kufuzu kwako au kuheshimiwa kwako, najali tu kama utatembea kwa njia yangu na kama unapenda na una kiu ya ukweli. Kama huna ukweli na unaleta aibu katika jina langu na matendo yako ni kinyume cha njia yangu, kufuata tu bila kujali, basi wakati huo nitakupiga na kukuadhibu kwa uovu wako, na utakuwa na nini la kusema? Utaweza kusema Mungu si mwenye haki? Leo kama umezingatia maneno ambayo nimenena, basi wewe ni mtu ambaye namkubali. Unasema umeumia ukifuata Mungu, kwamba umemfuata kwa marefu na mapana, na umeshiriki na yeye katika wakati mzuri na mbaya, lakini hujaishi kulingana na maneno yaliyosemwa na Mungu. Unataka tu kukimbilia Mungu kila siku na hujafikiria kuishi kwa kudhihirisha maisha yenye maana. Unasema kwamba kwa vyovyote unaamini Mungu ni mwenye haki. Umeteseka kwa ajili yake, ukashughulika kwa ajili yake, kujitoa kikamilifu kwake, na umefanya bidii ingawa hujapata kutambuliwa. Yeye atakukumbuka. Ni ukweli kwamba Mungu ni mwenye haki, na haki hii haijatiwa doa na uchafu wowote. Haina mapenzi ya binadamu na haijatiwa doa na mwili ama kitendo chochote cha binadamu. Wale wote ambao ni waasi na wako kwa upinzani na hawazingatii njia zake wataadhibiwa. Hakuna atakayesamehewa na hakuna atakayeepuka. Watu wengine husema, leo nakimbia juu yako, mwisho ukifika utanipa baraka kidogo. Sasa nakuuliza, umezingatia maneno yangu? Haki unayoongelea inategemea matendo. Unafikiria kwamba mimi ni mwenye haki na asiye na mapendeleo kwa binadamu wote, na kwamba wale wanifuatao hadi mwisho wataokolewa na kupata baraka yangu? Kuna maana ya ndani kwa maneno yangu kwamba wale wote wanifuatao hadi mwisho wataokolewa. Wale wanifuatao mpaka mwisho ndio nitakaowapata, ni wale baada ya kushindwa nami watautafuta ukweli na kufanywa wakamilifu. Ni hali gani umepata? Umepata kunifuata hadi mwisho, lakini nini kingine? Je, umezingatia maneno yangu? Umekamilisha moja kati ya tano ya mahitaji yangu, ilhali huna mpango wa kumaliza manne yaliyobaki. Umepata ile njia rahisi.
na ukafuata ukifikiria umebahatika. Kwa mtu kama wewe, haki yangu ni adabu na hukumu, ni adhabu ya haki na ni adhabu ya haki kwa watenda maovu wote. Wale wote wasiotembea kwa njia yangu wataadhibiwa, hata kama watafuata mpaka mwisho. Hii ndiyo haki ya Mungu. Wakati tabia hii ya haki inapodhihirishwa katika adhabu ya mwanadamu, mwanadamu atakosa la kusema na kujuta kwamba alipokuwa akimfuata Mungu hakutembea katika njia yake. Wakati huo huo aliumia kidogo tu akimfuata Mungu, lakini hakutembea katika njia ya Mungu. Kuna udhuru gani? Hakuna namna ila kuadhibiwa. Ila kwa akili yake anafikiria, nimefuata hadi mwisho, hata ukiniadibu haitakuwa adabu kali, na baada ya kuadibu kwa kuchosha, bado utanihitaji. Najua wewe ni mwenye haki na hutanifanyia hivyo milele. Mimi si kama wale watakaofagiliwa nje. Wale watakaofagiliwa watapokea adabu kuu, na adabu yangu itakuwa kidogo. Adabu ya Mungu ya tabia ya haki si unavyosema. Sio kwamba wale ambao wanatubu dhambi zao kila wakati wataadhibiwa kwa huruma. Haki ni utakatifu na ni tabia ambayo haipendi makosa ya mwanadamu, na yale yote ambayo ni machafu na hayajabadilika ndiyo shabaha ya chukizo kwa Mungu. Haki ya Mungu si sheria, lakini amri ya utawala. Ni amri ya utawala katika ufalme, na hii amri ya utawala ni adhabu ya haki kwa yeyote asiye na ukweli na hajabadilika, na hakuna kiwango cha wokovu. Mwanadamu akiwekwa kulingana na aina, wazuri watazawadiwa na wabaya kuadhibiwa. Ndio wakati hatima ya mwanadamu itawekwa wazi, na ndiyo ni wakati ambao kazi ya wokovu itafika mwisho. Kazi ya kuokoa binadamu haitafanyika tena, na adabu italetwa kwa wale waliotenda maovu.